Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu ni wachokozi sana. Watu wana unafiki sana. Watu wana vitu vya choyochoyo sana. Watu wanataka Rushaynah jamani azidi kuongelewa kila itwayo leo. Watu wanataka pia waone Haji Manara kama anatiatia sana huruma. Kitu ambacho nadhani sio kizuri, au sio? Kwa sababu wanazidi kumpa pressure mwanamke wa Haji Manara ambaye yupo naye kwa sasa anapoona vitu kama hivi. Sasa nimekwambia kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Haji Manara, na atakuwa pale Mlimani City, ndo party yake itafanyikia pale. So kuna watu ambao wamewapa mwaliko, nimetoka kukusogezea. Hao watu ni wengi sana, kupitia peji yake ameweza kuwaandika, kuwaorodhesha pale, ni wengi sana, wengi sana kina, by the way ni wengi, kina Diamond, Esma, Mama Dangote, kina sijui wa kina nani, wengi sana. Sasa watu wakapita pale wakaangalia, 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 Rushaynah hayupo. Akasema we, hebu usituchezee bwana. Rushaynah ataachaje kuwepo kwenye listi ya watu ambao wamealikwa kwenye party ya Haji Manara? Rushaynah ataachaje kuwepo kwenye listi ya watu ambao wamepewa mwaliko na Haji Manara waweze kuhudhuria kwenye birthday yake. Sasa watu wakaenda kutengeneza bwana. Watu wakaenda kutengeneza kijimwaliko ambacho kinaonesha kabisa kwamba bwana Rushaynah pia kapewa mwaliko pale kwa Haji Manara. Kapewa mwaliko pale kwa Haji Manara kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo kwenye shughuli ya Haji Manara. Unaona bwana. Sasa kuna haka kajiposti ambako wamekatengeneza kwamba bwana Manara amemwalika Rushaynah, Rushaynah invited. Unaona bwana, Rushaynah invited. Huyu akaja akasema una hamu ya kutukanwa wewe. Huyo ni Juma Lokole. Huyu akaja pia akasema kwamba we koma, hebu futa. Kwa sababu kwamba unahisi hii ni kutoka moyoni kabisa, hii ni kutaka amsha amsha tu. Akienda muda wa chakula anapewa shingo. Pia akaja akasema kwamba usikute kuachana kwa maneno, usikute hawajaachana maneno yote yale mitandaoni kumbe ni kiki. He, sijui itakuwaje, maana hiyo itakuwa ni kali ya mwaka wote huu 2023 kuwahi kutokea, haitatokea tena nyingine. Kwa sababu kwamba kuna kitu wewe unatafuta, unamtafuta semaji kama semaji, unawezaje anamwalikaje sasa huyo Rushaynah? Nauliza anamwalikaje? Yakaja akasema kwa hiyo ameamua apite na hii kiki jamani. Watu wanaweza wakazania ni ukweli, lakini si kweli kwamba bwana Rushaynah kaalikwa na Haji Manara, sio kweli. Ni kwamba hii tu wameedit watu wakatengeneza. Watu ambao wamewalika Haji Manara ni hawa hapa. Kuna Chops Twins, lakini pia kuna Edo Kumwembe, kuna Dakota de la Vida, kuna Gigi Mane, kuna Babu Tale, kuna Billnass pamoja na Nandy, kuna Omari Kaya, lakini pia kuna Mario, kuna Boni Masimba, kuna Mbosso, kuna Rest Cosmetics, kuna Khadija Kopa, kuna Jacob Steven JB, kuna Chuchu Hansi, kuna Maulidi Kitenge, kuna Miradi Yayo, kuna Priska Daudi, kuna Dominic Salamba, Salamu SK Mendez, kuna Dida Shaibu Official, kuna Kani Mbaruk, kuna Zuchu, kuna Razil, huyu ni Razale au Lazari, lakini pia kuna JM International Correction, kuna Kajala and Paula pewa mwaliko na wenyewe, kuna Ahmed Abdalla, kuna Juma Jux, kuna Esma Platnumz, kuna George Ambangile, kuna Irene Uwoya, kuna Jimmy Mafufu, lakini pia kuna Diva the Boss, kuna Helen Molel, kuna Juma Lokole, kuna Mr. na Mrs. Petimani, Kuna Shilole. Juma Lokole bwana naye ameweza kupewa mwaliko licha ya kuwa ametoa mambo mengi sana kuhusiana na Haji Manara, lakini pia na yeye bwana akapewa mwaliko. Kuna Mr. and Mrs. Petimani, kuna Shilole, kuna Alfredo au Alfredo mwingine pia kuna Beatrice Ndungu, lakini pia kuna Keisha, kuna Mrisho Mpoto, kuna Lady JD, Mwijaku, kuna Batuli, kuna Lemutus, kuna Muhamedi Soloka. Naona bwana hawa ni kuna pia Diamond Platnumz, kuna Esha Buhet. Diamond bwana pewa mwaliko pia hapa, ambapo ameandika my brother from another mother, my friend, my blood, ndugu wa ukweli, king wa industry hii ya sanaa muziki, mwenye bongo flava yake. Najua upo busy na mambo mapya, lakini umeniambia utasitisha kwa heshima kubwa tulionayo baina yetu. Karibu sana mwamba. Karibu Shomvi mwenzangu Diamond Platnumz, tutakwenda live Bona TV. Yakaja akasema na wewe umeanza kuwa chawa bro, mbona kama unamdanganya mwenzio, yeye mwenyewe haimbi bongo flava, anaimba Naija Flava. Sasa atakuwaje king wa bongo flava? Kwa kwamba ana ukinge gani huyu sasa? Unasema king kwa uchungu, kisha Harmonize kisa Harmonize katoka na RUSHAYNA. Sio kwa ubaya, lakini demu mkali kama yule huwezi kummiliki wewe. Akaja akasema da, kweli samee 7 mara 70, yani Diamond naye ndani da, aise kweli una moyo sana Shomvi, au umerogwa? Kwa sababu watu wanaamini kwamba eti Diamond Platnumz pia alitoka na RUSHAYNA. Ndio sasa huyu hapa anasema eti au umerogwa, yani Diamond Platnumz naye ndani. Mwingine akaja akasema mbona engineer hujamwalika, kuna tatizo? Mwingine akaja akasema king ni mmoja tu. King ni mmoja tu na anajulikana, futa hiyo kauli ili twende wote sawa. Manake wanaamini king ni Alikiba tu. Mwingine pia akaja akasema Manara kweli kichwa kibovu, mtu kalala na mkeo Dubai alafu nampa mwaliko kwa sababu kwamba nasemaje huyo, nyinyi ndo wajinga kabisa kina Baba Levo na Yachibaba, kwani unavozani Diamond Platnumz jamani. Mwingine pia akaja akasema king wa industry ni mmoja tu ambaye ni Alikiba. Kaka usitake kuingiza mpira na muziki. Akaja akasema Manara, tunaomba sisi wenye shida na bando utusaidie tuweze kwa sababu kwamba anasema kwamba that is right blood, no fake people. Simba ataendelea kuwa your biological blood brother. Na ombea Mungu urafiki wenu uzidi kudumu daima. Okay. Lakini pia kuna Esha Buhet, kuna Oscar Oscar, kuna Salah Mohamedi, lakini pia kuna Rayvanny, Vanny Boy, Hamisa Mobetto, kuna Haji Mboto, kuna Zamaradi Mketema, kuna Lavalava, Mama Dangote, Mwana FA, Whozu, Malikia Designer, lakini pia kuna Wema Sepetu, kuna Maimartha Jesse, Baba Levo, kuna Barnaba, kuna Faiza Ali, kuna Ommy Dimpoz, kuna Aunty Ezekieli. Huyo ndo wa mwisho. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. RUSHAYNA hayupo.